Mwenye kesi hatumuoni, wadudu tunalalamika, si tuko na mambo mengi tunafanya makazi yetu, anaingiliana maratiba mahakamani, alafu misiji tena hivyo tu.
Kwa sababu mambo ni gani? Ngoja kwanza nitararike zangu kwanza.
Tunaripoti hapa katika mahakama ya mwanzo ya Emoi iliyopo hapo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo vijana maarufu kutokea Arusha maarufu kama Wadudu ambao walikamatwa na jeshi la polisi na kisha kuletwa hapa mahakamani, leo hii wameingia tena mahakamani kwa ajili ya kesi yao kutajwa. Mlalamikaji ambaye yeye ndo ambaye alileta kesi hapa, tangu kesi hii ilipoanza hajafika mahakamani, lakini hakimu ambaye alipaswa kusikiliza hii kesi amepata dharura, lakini hakimu alikuwa akisikiliza kwa niaba yake ameahirisha hadi Julai 17, 2024 itakapokuja kutajwa tena.
Ndio hivyo tu kwamba hii style ni gani, tushakuwa kwamba kama hivi tunakuja tunarudi tunakuja hivyo tu, kwamba si ni people tu ambao tuko tu katika doria kwa macho, na kesi ambayo tumeletwa nao hapa hivi ni kucheza kamari nini ni gani, lakini mimi sijui hata karata inavyoshikwa yenyewe, lakini katika zile tu baridi tu ama kweli wala nini.
Ni gani kama leo ile tulikuwa ndo mashughuli yetu ni gani huko Mererani. Kando kama hivi kuanzia asubuhi ni gani, kuanzia mida ni gani, mida kama saa 3 hivi ametuambia tuje. Nakuja hata tuelewi kitu wote. Usimuona kama hivi ni gani kwanza jua wenyewe ni gani jumlisha na kama njaa ni gani kwenye maelekezo moto.
Ni kweli yenyewe bwana Mbajo. Sema nini? Si tunaishi nao tu yenyewe. Kwenye raha tuko nao, kwenye shida tuko nao. Haikorogi wala nini kwa sababu gani? Kama hapa yenyewe sisi tulikuwa tumeitiwa kazi leo. Lakini kwa sababu tuna wito wa mahakama tumekuja yenyewe. Lakini ndio hivyo tena tumepewa tena tarehe nyingine. Sema nini? Waangalie bana yenyewe. Tuna mafamilia zinatutegemea, tunao watoto, tunao familia, kila mtu ana mzazi wake hapa. Sasa ingine tujaenda hata doria tumekuja hapa, lakini hamna ambacho tunaelewa wenyewe. Tunaomba bana wenyewe waangalie bana wenyewe wanavyofanya hivi, kama ni fresh tu haina noma.
Amenywa hata siwezi kubonga kwanza na machule huyo anatustaki yenyewe hatumuoni mpaka sasa hivi, anatuleta tu mahakamani kila siku tunapigwa tare, lakini hatumuoni na machule ne kinyama. Hatuna kesi yote, alafu tunaletwa mahakamani tunapigwa tu matare matare matare. Mwenye kesi hatumuoni, wadudu tunalalamika, si tuko na mambo mengi tunafanya makazi yetu, anaingiliana maratiba mahakamani, alafu misiji tena hivyo tu.
Ni mara ya be jamaa wangu ase. Yaani kuacha mbanga zangu huko kufukuzia kibunda yangu arifu. Naacha kuarua majala yangu huko natararika paka huku fasi yenyewe nafika tena huku. Mambo nikamkutano nikamzozo na nusu man. Tunasikilizia hapa yenyewe kuanzia kombora kali tuko hapa paka saizi. Mambo ni chanya, mambo ni hasi. Yaani hatuelewi twende wapi. Ila nini? Ni baridi tu, yani ni baridi. Hamna kwere yoyote. Ndio hivyo sasa inatakiwa nao wakae chini, waikokotoe waelewe. Licha ya mambo ya madaraka pia sisi wenyewe wanatuleta makosa kinyama, na wanatuleta makosa tunaacha maharakati. Yaani nikwambie kitu mselangu, hiyo tarehe 17 yenyewe taibuka hapa na tunamtaka mlalamikaji aje hapa adhibitishie mahakama bana ise.
Sasa hivi wadudu wenyewe hatuna hata kwere. Sasa hivi wenyewe yani unavyoona si tumeokoka. Achana hao waliokota mzee. Kuna si tuliokoka kinyama. Ni kwamba katika zile ni kwamba kwanza tunali panchi letu kwanza yenyewe. Ni hizo yani ziko nga. Ziko nga. Sema nini? Kuna ambayo imeachiwa hapo ni gani? Ni hiyo shikarabo shika. Umeshaelewa? Yani ukiingia hapo Uchubenga yenyewe yani ni shika rabo, acha kushika nyagi, acha kushika veve. Mashangazo wala utaki kazi nini nini. Grokocho gwichi gwichi grokocho chocho kudaka kicheche. Tuko na vandiwi zenye ni shendele, yani ni kwamba ni sedereni ni vigengere ni kankara inaga hata kwa kwanza hiyo ni mwanzo moko. Wakati imeumbwa ulimwengu wa roho. Umeshaelewa? Hiyo ya besa inakuja na hizo zingine nyingi. Ni kwamba tunajulisha tu kama mafansi wetu ni gani. Waendelee kufuatilia tu ni gani si tumeokoka.
Tumeokoka yenyewe.
Wachane basi.
Iko wazi yenyewe wadudu kama wadudu sasa hivi yenyewe ni kwamba yenyewe sisi tumeshangaa sana maana sisi tumeokoka yenyewe. Sisi hatujaokota kwa sababu gani yenyewe? Yaani tu ile ni chap hapo yenyewe mbio mbio alafu Wadudu sasa hivi tumerudi kwa saa godi mwendo wa ngiri mkia
Wakumbushe na makaunti.
Okay, nyimbo wanaipataje?
Mangoma yetu si hata hapo YouTube hapo Audiomack ni gani yenyewe ukiandika tu wenyewe Wadudu Shikarabo wale twaruka hapo Audiomack, YouTube, Facebook. Hata kama unao kidogoli yenyewe unazidojidogonya tu huko kati yenyewe sasa kuna nini yenyewe.
Tuwape na hiyo hiyo inakuja hiyo ingine.
Hiyo piru yenyewe tunaonjesha hiyo piru inakuja. Mungu.
Mungu, tuwape kwa mwisho, tuwape mwisho, usiwape mwanzo.
Kwisha.
Mwambie Farao nimeokoka, haturudi tena Misri, twaenda Kanani.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mambo ni gani? Ngoja kwanza nitararike zangu.